Kuendelea kujenga CV yake. Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Waandishi mnatokeaga wapi? Rudini nyuma, oh, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu na namna ambavyo inacheza kabumbu, unaiona Simba inafika kwenye malengo?
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza kumpangia mwalimu nini ambacho anatakiwa kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa mmemwona Mpanzu?
Nimemwona.
Silikuwa
Hatujamuona. Jana uliniambia.
ni kijana wetu. Sawa.
Mnaye mnatamba naye.
Alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF. Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano, amini dirisha dogo. Lakini kwenye CAF ataenda, atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana. Fantastic. Yusuf Kagoma amefanya kazi kubwa na hatujakosea mgeni rasmi. Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye presi hawakukosea. Walikuwa wana oh, tulieni basi babu. Njoo basi ujue wewe.
Tuendelee.
Mnanikata bwana.
Tumeiona bilioni ulisema bilioni, tuliona bilioni 7.
Musa Kamara.
Bilioni 7.
Muwe mnaelewa. Mmenielewa?
Ile anataka kutoka na roho za watu pale.
Sio kutoka na roho za watu Musa Kamara. Na anaonyesha ubora.
Mikono mia, mwiche mikono mia.
Njoo ujue kaka. Njoo kae hapo.
Endelea KY.
Simtulie.
Mziwanda Shomari amezeeka. After Juma Bululu kamfuata na kumpongeza. Unawaambia nini waliosema amezeeka?
Nafikiri ukisema Shomari Kapombe amezeeka unakuwa umkosei, unamkosea sana Shomari Kapombe kwa sababu miongoni mwa mchezaji ambaye ameipigania sana nembo ya Simba Shomari Kapombe. Ukiona mchezaji anafanya makosa, hiyo ni sehemu ya mchezo, ni mpira wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anamzungumzia vibaya Shomari Kapombe, huenda ameanza kumshuhudia juzi, lakini sisi ambao tumemshuhudia muda mrefu Shomari Kapombe amefanya kazi kubwa sana. Tunampa hongera na tunaendelea kumwombea dua aendelee kurudi kwenye makali yake zaidi na zaidi. Amefanya kazi kubwa sana leo. Wana Simba tunastahili kumpongeza na tunastahili kumpongeza kila mmoja ambaye amepambana kuanzia benchi la ufundi, viongozi wetu. Nafikiri ukiona Simba inashinda, ushindi unaanzia ndani. Ndio maana sisi tukifanya vibaya, target kubwa ambayo tunailenga ni viongozi wetu, na sio dhambi kuzungumza na uongozi wetu. Na ndio maana leo tunawapongeza viongozi wetu. Tunajua swala la ushindi pia limechagizwa na wao kwa 80%. Wachezaji wamekuja kutimiza jukumu lao kuipigania nembo ya Simba. Kwa hiyo binafsi mimi nitoe congratulations kwa kila mmoja, makocha, viongozi, mashabiki ambao wamejitokeza na kila mtu ambaye amefika uwanjani leo.
Fadlu alivpokuwa anakuja hapa Tanzania alisema anahitaji wiki 6 timu yake ikamilike. Wiki 6 zimekamilika wiki zilizopita. Ameshaanza mchezo wa kwanza mara baada ya wiki 6 kukamilika. Ule ubaya ubwela unaozungumzwa unauona hivi sasa kuanzia mechi ya leo mara baada ya zile wiki 6 alizoziomba Fadlu kukamilika.
Nafikiri mwalimu ameomba wiki 6 kwa maana ya kuwajua wachezaji wake. Lakini Fadlu ni mwalimu ambaye ana mbinu mno. Yaani ukitoa kusaidiwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kiuhalisia ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kujua nani atoke, nani aingie, atanipa kitu gani. Professional ya mwalimu ni kuangalia maana ya sabu.
Ndio.
Kwa mara nyingine tena Edwin Balua anakuwa super sub, anaingia na anascore. Kwa hiyo bado Simba yetu ambayo tunahitaji ama Simba ambayo anahitaji mwalimu Fadlu haijafikia hata 30% ya Simba.
Bado haijafika.
Yes, huu ni mwanzo tu. Yaani kama ni movie tunasema hili ni trailer. Kwa hiyo wana Simba watulie, tuendelee kusupport timu yetu. Hilo ndio jambo kubwa na la msingi zaidi. Tuendelee kudhihirisha ile nadharia yetu ya kwamba sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumwache mwalimu aendelee kutengeneza timu.
Tumalizie na hili. Jana miongoni mwa wachambuzi wanasema kwamba Simba walitaki goli la mama. Watu wamekufa 3 hapo, la 4 lazima nikachukua kaweka mfukoni. Unawaambiaje wao wanaosema Simba wataki goli la mama?
Sisi habari za kupigishana makelele, kuchambana chambana kama Watu ambao tupo kwenye vigoma vya mtaani tumeshavuka huko.
Kumbe wanachambana wao.
Sisi tunakuonyesha kwa vitendo. Tumedhihirisha uwanjani, inatosha. Kazi kwao wachambue. Yes. Na ikiwezekana hii Simba tuachie, tutachambua wenyewe.
Yaani utachambua wewe Mziwanda.
Tutachambua wenyewe mashabiki, shida iko wapi?
Kwa shukrani.
Asante sana.